Tunamshukuru Mheshimiwa Rais na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata nafasi ya leo pamoja na mambo mengine kufanya mkutano ambao tumekaa na ODC kata ya Tongwe, tumekaa na wananchi wa kata ya Majalila kuwafahamisha na kuwatambulisha rasmi mradi wa ujenzi wa VETA ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwa ajili ya kujenga chuo cha VETA Tanganyika, chuo cha kisasa ambacho kitakwenda kuwanufaisha vijana lakini pia na wananchi na fursa zingine za kiuchumi katika eneo hili. Tumeona kwamba ziko fursa za makazi, watu watahitaji nyumba, tunaona kuna fursa watu watahitaji kufanya kazi, watalipa fedha, lakini tunakwenda kuanza kazi ya ujenzi rasmi Jumatatu ya tarehe 10 mwezi huu. Kazi itaanza na kazi itakimbia kwa kipindi kama cha miezi 6, kufika mwezi wa 12 majengo ambayo yamekusudiwa yatakuwa yamekwisha kukamilika. Tayari fedha ipo kwenye akaunti ambayo inakwenda kutekeleza mradi huu. Mafundi wameshapatikana, uratibu wa vifaa umesharatibiwa kutoka wizarani, na tunategemea wakati wote tupokee vifaa kwa ajili ya kazi kwanza. Lakini masuala ya kufyeka na kuanza kuchimba misingi, kuanza kufanya kupima na kuseti, Jumatatu tarehe 10 kazi inaanza. Tuombe wananchi watoe ushirikiano na waweze kushiriki kamilifu katika kazi hii, viongozi wote ngazi zote na wananchi, wazee, viongozi wa kimila, wa kidini waendelee kuiombea kazi na kumwombea Mheshimiwa Rais ili kazi iishe, na kazi tunasema kazi inaendelea. Pamoja na miradi hiyo, bado tuna miradi mingi ambayo inatekelezwa katika ngazi ya halmashauri. Miradi ya busi inaendelea, miradi ya shule mpya tena nyingine za busi tumepata fedha. Tunaendelea kushukuru serikali kwa sababu kazi hii ni nzuri na kazi inatuletea manufaa sisi wananchi wa Tanganyika.
Fedha zilizoletwa kwa awamu ya kwanza ni shilingi milioni 228,942,380 kwa ajili ya kujenga msingi kwa majengo 9.
Kwa hiyo wajibu sasa wa wananchi ni kujitokeza katika kufanya kazi kwenye lile eneo. Wapo ambao watakaofanya kazi kama vibarua, wapo watakaofanya kazi kama mafundi, lakini pia natoa wito ni pamoja na nguvu za wananchi. Sisi kama wananchi wa kata ya Tongwe tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kusaidia zile nguvu za wananchi ili mradi wetu uweze kukamilika kwa wakati.
Leo tulikuwa tunatambulishwa mradi wa VETA ambayo inajengwa katika kijiji cha Majalila, kata ya Tongwe, wilaya ya Tanganyika, na mimi ndo mnufaika namba 1 wa mradi huu. Nimeupokea kwa mikono miwili, na mimi nitakwenda kuwatambulisha wananchi wangu na nitakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha tunafanya kazi kwa umoja, kwa uadilifu, lakini kwa uaminifu, na hatutotoa mwanya kwa mtu yoyote ambaye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wafujaji wa vifaa vitakavyokuwa vinatumika katika ujenzi huo. Natoa wito kwa wananchi wangu wa kijiji cha Majalila, tunanufaika kwa kupata miradi mingi ambayo imeletwa na Mheshimiwa Rais. Sisi tunasema wapo watu wengi sana ambao wapo kijijini kwetu hawana kazi. Wapo watu wengi sana ambao wanashinda mitaani. Kwa ujio wa chuo hichi cha VETA itakuwa sasa ni sababu ya kuondoa kabisa watoto wa mitaani, sababu ya kuondoa kabisa watu wasiokuwa na kazi.